Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, kuna issue ambayo ni nzito kiukweli ambayo imejitokeza hivi karibuni. Nadhani huko mitandaoni utakuwa umekutana na habari kwamba kuna habari ambazo zinazungumzwa huko mitandaoni kwamba Harmonize katika show yake aliyoenda kufanya kule Kenya ni kwamba kuna mazonge ambayo amekutana nayo, na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia hili swala, maana tumesikia hizi habari tokea mapema kabisa siku hii ya leo, lakini tulikuwa tunazifanyia utafiti then tukuletea kitu ambacho kiko sahihi, na tumefanya utafiti bwana. Habari hizi inasemekana kwamba ni kweli, kwa maana kuna issue ambazo zimejitokeza kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Harmonize bwana aliingia katika kulikuwa kuna ile show ambayo alitakiwa afanye kule Kenya, ambapo inasemekana kwamba ilikuwa ni kama special appearance, na Eric Omondi alili explain hilo swala na Wakenya wengi sana ame explain hilo swala Eric Omondi baada ya Wakenya kulalamika Baada ya Wakenya kulalamika kwamba Harmonize bwana amefanya appearance ya dakika 1 na sekunde 23. Yani alipopanda pale stejini kwa ajili ya kuperform, aliperform kwa muda wa dakika 1 na sekunde 43, kitu ambacho Wakenya wengi sana wakawa wana complain na kitu ambacho kimeleta mtafaruku mzito kiasi kwamba Wakenya wakataka kuanzisha vurugu pale, askari wakaingilia kati, Harmonize akaondoka pale. Eric Omondi bado kidogo tu apigwe na wananchi ambao walikuwa wamejitokeza pale na vitu vingine kama hivyo. So story nzima iko kwamba kutokana na hizo issue ambazo zimejitokeza, inasemekana kwa kule Kenya bwana ni kosa kisheria kwamba kulipwa kufanya special appearance au kulipwa kuwepo katika tukio fulani alafu wewe ukatokea lakini ukufanya kile vile makubaliano yalivyokuwa yanahitajika kufanyika. Hivyo basi ni kwamba inasemekana kwamba Eric Omondi bwana akapeleka maaskari kwa Harmonize wamkamate na vitu vingine kama hivyo. So story nataka nikuelezea hapa full story jinsi ilivyo, kwa sababu leo bwana kuna hizi habari ambazo zilisambaa mpaka kutoka katika hii page ya Twitter ya channel inaitwa NTV Kenya. Wamesema kwamba Tanzanian singer Rajab Abdul aka Harmonize arrested in Nairobi for allegedly obtaining money for false pretense. Bwana, so ni kwamba Harmonize bwana amekamatwa huko Nairobi, Kenya huko kwa kosa ambalo linasemekana kwamba kuchukua fedha na kuto kutimiza makubaliano. So kwa mujibu wa hiyo issue, sasa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, na kuna page hapa ya Nairobi Gospel Club wameposti kuhusiana na hiyo full story kuhusiana na hizo issue, ambapo Eric Omondi naye pia ameexplain kwa undani zaidi. So Harmonize bwana amesha kuwa arrested, na hapa wameandika kwamba Harmonize arrested after skipping club appearance in Nairobi. Yani ina maana kwamba Harmonize bwana amewekwa chini ya ulinzi kwa kuruka ile club, yani kuto kuwepo kuto kuapia katika club huko Nairobi. Bwana. Kuna habari pia, kuna watu wametuma sana habari hizi DM Instagram Drama TZ, wameandika kwamba bwana kuna rumors Harmonize amekamatwa polisi, yuko police station inayofahamika kwa jina la Kileleshwa huko Kenya, he is been arrested. Lakini pia vile vile kuna page hapa imeexpose baadhi ya conversation ambazo zimehappen huko pia, ambapo wameandika kwamba skendo za Harmonize huko Landmark, huko Lemark, Eric Omondi coming to catch him na mapolisi. Yani Eric Omondi amemkamata na mapolisi. So hapa kuna Kiswahili cha Kikenya hapa, ngoja tujaribu kusoma alafu tuta explain ili tupate full detail. Okay, apparently he was paid. He did not show up for the show. Ina maana kwamba hapa Harmonize alilipwa kiasi fulani cha pesa wamekificha, lakini hakutokea katika hiyo show. I think and bado sijui, Sonko paid to some cash pia and akakataa kutoka Lamas. It's a scandals. Alikujia na mapolisi kama 40 but wamefukuzwa hapo hotelini na management. Kuna clips but the receptionist amekataa kutuma, even Soko was there.
So Harmonize alibebwa juu juu na maaskari. So ni kwamba Harmonize bwana amekamatwa huko Kenya, na hii story bwana imekuwa ni nzito kwelikweli, mambo yamekuwa ni mazito kupitiliza, na kuna picha kama unavyoona hapo za Harmonize akiwa yupo kituoni katika kituo cha polisi pamoja na management yake kwa ajili ya kuangalia nini kitakuja kuhappen huko mbeleni. Lakini Eric Omondi bwana ameelezea kwamba katika vuta ni kuvute, yani issue ambayo imetokea ni kwamba kama ulikuwa bado hujaelewa vizuri, tulia ili niweze kukuelezea uweze kuelewa. Ni kwamba Harmonize bwana alilipwa fedha kwa ajili ya kuapia katika alikuwa anatakiwa afanye special appearance. Hao mastaa waga wanalipwaga fedha kwa ajili ya kufanya special appearance, lakini kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza vya hapa na pale, Harmonize hakwenda katika hiyo special appearance. Kwa hiyo bwana Harmonize kila akipigiwa simu alikuwa hapokei, anakata na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo Eric Omondi ikabidi kwa sababu siku iliyopita Eric Omondi alikutana na dhahama, ambapo ikabidi sasa siku hiyo ya jana, maana alikuwa na show mbili. Siku ya kwanza alitokea kwa dakika 1 na sekunde 23, and then the second day ndio hivyo tena hakutokea kabisa. Hivyo basi Eric Omondi ikabidi apeleke maaskari kwa ajili ya kumkamata Harmonize. Basi ikabidi wazungumze hapa na pale, watengeneze story kwa ajili ya kupoza mashabiki ambao walikuwa wanamsubiri Harmonize. Inasemekana kwamba alihamaki na kwa mujibu wa Eric Omondi hapo utamsikia amedai kwamba amepigwa ngumi na Harmonize, kitu ambacho Eric Omondi hajapendezwa nacho na ameamua afanye mchakato wa Harmonize amekamatwa, na Eric Omondi anadai kwamba anataka kulipwa kwa sababu amepigwa ngumi ya mdomo, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba kibarua chake ni mdomo, yani mdomo wake ndipo sehemu ambayo anajipatia fedha, na issue ya yeye kupigwa mdomo inatakiwa alipwe kwa sababu ndiyo ofisi yake. Hebu sikiliza hapa Eric Omondi akiwa anafunguka.
Amenipiga ngumi. President, yes, swali la mwisho. Kwa hivyo ina maana hatoki. Hatoki mpaka bwana wangu fika na nilipe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Ndio hiyo bro. Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa? Please, please tell Kenyans that what did it. I have the full video.
Eric, unaweza tuonyesha pia sisi pia?
Huh?
Unaweza tuonyesha sisi pia?
Huh? This side. Ndio hiyo hapo. Amegonga ngumi akanishika hapa akanigwana. Ndio hiyo hapo. I'm doing this so that he does not leave this gate. Eric kuja hapa. Na mimi naheshimu wa Tanzania. Wa Tanzania don't take it, don't get it twisted. Harmonize angekuja Tanzania angesema Eric ameniita Kenya amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli, si kutaka kusema. Mimi napenda Tanzania, huko ni kwetu. Amenipiga ngumi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na tutalifuatilia hili swala kwa karibu zaidi kuhusiana na hii situation ambayo imetokea huko Kenya. Tutakuletea full detail kwa sababu hii habari imekuja sasa hivi tu, ni exclusive, kwa hiyo tukaona tukuhabarishe haraka haraka, and then baada ya hapo tutalifuatilia hili swala kwa undani hatua kwa hatua na tutakuletea habari kamili. Cha msingi zaidi, weka maoni yako kuhusiana na hili issue ambayo imejitokeza, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Tutakuwa tukijibu kila comment kwa kuwa tunaiona katika comment section hapo ukiwa unaweka maoni yako, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.